Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL. Leo tunayo magazeti mawili, tunalo gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni matokeo ya darasa la saba yaliyotangazwa jana na Baraza la Mitihani la Taifa, ambapo inaonyesha shule 7 zilizokuwa katika 10 bora mwaka jana, mwaka huu hazipo bali zimebaki shule 3. Na vile vile katika matokeo hayo Baraza la Mitihani limefichua kuwepo kwa kituo cha wizi wa mitihani. Vile vile katika matokeo hayo tunaona shule 10 bora zinatoka kanda ya Ziwa na vile vile wanafunzi bora 10 wanatoka kanda ya Ziwa. Katika gazeti la Mwananchi, habari ya pili iliyopewa kipaumbele inamhusu kada wa Chadema Lazaro Nyalandu ambaye alihamia akitokea CCM. Kada huyo amefunguka na kutoa maneno makali akiwaasa makada wenzake wa Chadema. Pata gazeti la Mwananchi ujue amesema nini. Katika gazeti la Mwananchi pia tunayo habari inayohusu hali inavyoiendea kombo kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia. Soma gazeti hilo uone jinsi viongozi na maafisa wa kampuni hiyo wanavyopata misukosuko. Misukosuko gani? Pata gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele vile vile inahusu matokeo ya mitihani ya darasa la saba. Pata gazeti hilo upate uchambuzi wa kina, ujue shule gani zimepanda na shule gani zimeshuka. Vile vile tunayo habari inayohusu kampuni ya Acacia, uone jinsi ambavyo viongozi na maafisa mbalimbali wa Acacia wanapopata misukosuko. Katika gazeti la Thecitizen pia tunayo habari ya msukosuko na mvutano inayoendelea katika mikoa ya kusini, ambapo wakulima wa korosho wameonekana kugoma kuuza korosho zao. Kwa nini wamegoma? Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo kwa kina. Kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Mwananchi linakuletea habari inayomhusu Ami Ninje ambaye sasa ameteuliwa kuwa mshauri wa ufundi katika mshauri wa benchi la ufundi katika timu ya taifa. Wadau mbalimbali wamezungumzia uteuzi huo. Pata gazeti la Mwananchi ujue wamezungumzia kitu gani. Vile vile katika gazeti la Mwananchi linakuletea uchambuzi wa ligi ya mabingwa wa Ulaya ambapo timu za Liverpool, Barcelona, PSG na timu nyingine zitajitupa uwanjani kupambana na mahasimu wao. Pata gazeti la Mwananchi usome habari za michezo mbalimbali kwa kina. Kwa habari hizo pamoja na nyingine, usiache kununua magazeti ya Mwananchi, utajipatia habari mbalimbali zikiwemo makala pamoja na habari kemkem. Vile vile usiache kutembelea tovuti za magazeti hayo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Usiache pia kutembelea mitandao ya jamii ya MCL ikiwemo Twitter, Facebook na Instagram. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel ya MCL kwa habari mbalimbali na video za matukio. Asanteni.